Mambo yanayopoteza heshima ya nini? Na ndoa. Mnisikilize ninyi mnaofunga ndoa leo na mliofunga ndoa na mlioachika na ambao mna mpango wa kuachika na mlioachika kisirisiri. Naelewana? Maana kuna wengine wameachika kisirisiri. Kama unalala kwenye chumba cha watoto, si umeachika? Nafuniche ng'ong'oni to chofunywa kwa geko. Kwani wale wakatorwa kujoka funya ng'ong'oni. Bwana asifiwe. Mambo yanayosababisha kuharibu heshima ya ndoa. Obadia pamoja na Ana, mnisikilize kidogo. Yapo mambo mengi sana, lakini mimi nitaonyesha machache. Jambo la kwanza linalosababisha ndoa kutokuheshimiwa ni aina ya maisha ya wanandoa mnayoishi. Tunaelewana? Aina gani ya maisha mnaishi? Hayo ndiyo yanaweza yakasababisha ndoa yenu ikafanya nini? Ikakosa heshima. Kasa kama mnatoka ndani mnaenda kwa watu sokoni mmevaa kabutura mtu na mke wake, kuna mtu atawaheshimu kweli? Si mnajua kabutura huwa zinavaliwa kwenye viwanja wa mazoezi au beach. Wewe unavaa unaenda navyo supermarket, tukueleweje? Mimi zamani nilikuwa nadanganyika kwamba wazungu wanatembeaga uchi. Kumbe wanaotembeaga uchi ni wale ambao hawana akili vizuri. Yaani mzungu ambaye hana akili vizuri ndio anatembeaga uchi. Nilipata neema ya kufika kwenye baadhi ya nchi zinazoishi kwenye jangwa la Sahara, jangwa la Sinai na jangwa la Sayuni, ambako kuna joto la ukweli. Lakini nilikutana na watu wamevaa suti tena zenye mkoti mrefu na wamevaa magauni na nguo nzuri, na nilikutana na wanaotembea na kabutura na chupi na sindiria. Kwa hiyo nikagundua kumbe ni wale ambao akili zao hazifanyi. Tunaona? Kumbe kuna wazungu wenye akili. Sasa unajua kuna nchi za joto, na wachungaji wakati mwingine tunachanganyikiwa. Badala ya kueleza uhalisia wa Biblia tunaanza kuzungumzia mambo ya jiografia na tamaduni. Kwa unafikiri Biblia haijui tamaduni? Hata Ibrahimu wakati anaitwa alikuwa na tamaduni za kwao, lakini alilazimika kuziacha tamaduni na kuanza kufuata tamaduni ambazo Mungu alipendezwa nazo. Bwana asifiwe. Inategemea mtaishi aina gani ya maisha. Tunaelewana eh? Kwenye maisha yenu ya kila siku mtakuwa na aina gani ya maisha? Mtu anavaa nguo, kitambaa kinaonyesha wazi kila kitu kwamba amevaa kachupi na kasindiria na tuushanga tuwili, halafu anatoka na mkoba. Unataraji nani akuheshimu? Halafu wake hujui kama nimeolewa. Hauhitaji kujieleza endapo ungeonyesha dalili za kuwa umeolewa. Juzi kuna bwana mmoja akapigwa kifuani na limama, kaacha nyama nje. Ameweka kabujoji begani, anatembea. Limama limoja likagonga kwenye kifua, halafu akaliangalia, analiuliza, na wewe? Ninamwambia nimezimisi hizi nyama siku nyingi sijaziona. Sasa baba, unatembea kifua wazi sokoni. Wabeba mizigo tu wenyewe wana nguo za kubebea mizigo. Sasa wewe hata kama ni joto ndo la kutembea kifua wazi.
Na wengine maamu unawakuta wanaume wameweka likifua hata nyama hana. Yaani mpaka unaiona mifupa na jointi zake. Naye eti ameacha kifua wazi mwanaume. Ozwaraga kabutura na matimba katiko. Mama. Na nguo fupi na zenyewe huwa zinategemea. Ukikaona kaafya hakaripi, acha tu kuvaa nguo fupi. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Aina gani ya maisha, lifestyle unayoishi inatosha kutuonyesha kwamba ndoa yako haina heshima. Jambo la pili, kauli chafu. Kauli chafu. Yaani kuna watu huwa wana uwezo wa kumjibu mke au mume vyovyote anavyofikiria. Anaweza akamwambia lione linini. Hivi nango kubya kina masarahene mwana kabura. Angu hivi na wewe huo una akili? Maneno machafu. Kuna mmoja amerudishwa juzi, niliwaambia hata maharusi, amerudishwa juzi. Alimwambia mume wake hivi, wakiitwa wanaume na wewe unaenda. Wanaume vipi? Hata kama amekukasirisha Obadia huyu mtoto, ukiona hasira zimekuzidi sana, nenda ukaimba hata mapambio kanisani. Na neno unaweza ukalizungumza, huwezi kulifuta hata ungemnunulia gari ya milioni 900. Kwanza akiingia tu kwenye gari anajiona kwamba lione, anaharibikiamo tayari kwenye gari, anashuka. Kwa hiyo unaweza ukawa unaondoka nyumbani na gari, yeye anakuja na bajaji, na anajitahidi sana kuchelewa mpaka uondoke. Akirudi, akifika hapa anarudi tena ndani, akifanya hivi tena anarudi. Yaani mpaka ukereke uende. Ukishaondoka tu anaita na bajaji. Kwa wewe unafika kanisani na gari, mwenzio anafika na nani? Na bajaji. Na wakati wa kutoka unajitahidi kumvizia kwamba mtaondoka naye, utashtukia tu alishaondoka na mashosti. Shap. Utamkuta nyumbani. Kwa kuna maneno unaweza kuyazungumza yakaharibu, yakaifanya ndoa yenu ikakosa heshima. Na kuna wengine wanaume wanajitahidi eti wakiwepo na watu ndo na yeye anataka aonekane kwamba na ngwena mgi. Anaamua kuongea hivi leo hivi, mbona siwaelewi? Hata kama hutuelewi elewi, ukiona kuna watu tulia. Kuyomba kama revi bana pumuzi, usubiri wageni wafanye nini? Watoke, ndo ujisheue sasa. Unanielewa mama? Hata kama amekuuzi, usishike kiuno na marafiki zake wapo. Wapeleke tole pima numpa. Jamani watakatifu, tunapoteza heshima ya ndoa kwa kauli chafu. Kukukosea mtu sio kupoteza thamani yake, bado utu wake upo. Kosa linabaki kuwa kosa na utu wake unabaki kuwa pale alipo. Kwa hiyo tutalirekebisha kosa, litaondoka, utu wake utabaki, tutaendelea na maisha. Sasa kuna watu akikasirishwa anaongea maneno yote mpaka na mengine ambayo hawezi kuyakumbuka siku nyingine. We mwanaume, nimekuvumilia mangapi? Hata kama umenivumilia 500, Haupaswi kunishikia kiuno kuniambia nimekuvumilia mangapi. Kama umenivumilia 200, mimi nimekuvumilia 6. Umeelewa hapo? Usihisi kana kwamba wewe peke yako ndo mvumilivu. Hapana. Kuna vitu na mimi sivipendi, lakini kwa sababu nimeamua kuishi na wewe, nimevivumilia. Kwa wakati unanivumilia wewe, jitathmini pia kwamba hata wewe kuna mambo amekuvumilia. Oh, jitahidi kauli zako unapotaka kujibu jambo, hata kama umeumizwa, jitahidi kutumia hekima na busara. Usiropoke. Ndiyo, unaweza ukaongea kwa speech ambayo unajua kwamba huyu mtu amekasirika, lakini kwenye hiyo speech unayoongea ya hasira, jitahidi. Biblia inasema uzuie ulimi wako usinene mabaya. Jitahidi, tulia, subiri akili rudi ijifahamu. Alafu Wakristo, ndoa za Wakristo zinaongoza kufa kwa sababu tulishadanganywa swala la msamaha. Yaani unaamua kufanya jambo halafu mwishoni unajua utamuomba msamaha. Halafu namwambia tena, unarahisisha tu, nisamehe bure. Hakunaga msamaha wa bure. Kristo alitusamehe kwa kumwaga damu msalabani. Wewe unawezaje kupata msamaha wa bure kwa mtu? Ukitengeneza jeraha kwenye moyo wa mtu, hilo kovu unaliponyesha na nini? Unamwachia alama. Wakati unamwambia mume wangu nisamehe, mke wangu nisamehe, umeacha alama. Imagine unamwambia mmeo, naomba mume wangu unisamehe, tayari una mtoto wa kwa jirani nyumbani. Ni rahisi kiasi hicho unavyofikiria wewe? Eh? Ni rahisi kiasi hicho unavyofikiria wewe? Ni rahisi kusamehe, lakini hakikisha unatengeneza mazingira ya kutokumuumiza mwenza wako. Kauli chafu zinasababisha kupoteza heshima ya ndoa bila kujali umri wenu mlionao kwenye ndoa. Mmeanza leo, mna miaka 6, mna miaka 10, mna miaka 200. Kauli zina uwezo wa kupoteza heshima ya ndoa yenu. Jitahidi kuwa na kauli nzuri. Ni kweli wakati mwingine unaolewa na mwanaume haeleweki, hana mbele wala nyuma, unamlisha, unamnywesha, hakuna sababu. Madamu Mungu amekupa kipawa hicho, una uwezo wa kupata hicho chakula ukamlisha, hauna sababu ya kumwambia neno lolote. Ridhika na maisha yake. Sio kwa una nini hapa sasa? Mwanaume mzima unalishwa na mwanamke. Kwani mwanamke mzima halishwi na mwanaume? Mpaka awe mfa, mpaka awe kipishi, mpaka awe mtoto. Yaani kama kuna mwanamke ana uwezo wa kulisha chakula mwanamume mzima, basi kuna mwanamume mzima pia ana uwezo wa kulisha chakula mwanamke mzima. Bwana Yesu asifiwe. Obadia, kauli. Tunaona kauli mara nyingi zinaendana na magomvi ya kupigana ngumu, na wakuta watu wanapigana, na hapo ndo nawashangaga wanaume, we tangume yako torankima. Mimi kwenye maisha yangu haya tangu utoto sijawahi kupiga mwanamke, hata msichana tu shuleni. Ila nilikuwa ni akiniuzi, nina uwezo wa kumchekelea mpaka akalia. Na huwa nakutana nao mpaka hawaamini kama nilishaokoka. Nikikuchekelea yani mpaka utaudhika tu, unalia. Lakini muda sikuwahi kupata hiyo nafasi. Sikuwahi kupata hiyo nafasi. Wa kupigana nao ni wanaume.
Ukikasirika sana Obadia, na unaona unawaza kayachokoze majamaa kule, uje uso umeharibika. Kama unaweza nenda kayachokoze, yako tu umo yamekaa, yana majina yake, nenda kayachokoze ya kutengeneze vizuri, ili huyu aendelee tu kukununua. Kaniletee Panadol, uninunulie yako na chapashoka ya maumivu. Kakutenya kasiza. Sasa unaanza unapiga ngumi na teke, unapiga mwanamke. Aise, mna bahati mbaya, labda kwa kuwa mnakulia kwenye skrini ndio mazingira aliyopo. Maana siku hizi ukija unalia nyumbani, unaulizwa nani amekupiga, unaondoka umeshikwa mkono na wazazi wako kwenda kwa yule aliyekupiga. Sisi ulikuwa ukirudi nyumbani unalia mwanaume, unafikia kwenye viboko, hata huulizwi nani amekupiga, unaitwa vizuri vizuri, nzokwa unasogea, unaulizwa swali moja tu, ulele wake. Kabla hujajibu unakutana na kofi mpaka mate yanadondokea upande wa pili. Kwa hiyo unapaswa kujitetea. Na kama umepigwa ukija nyumbani unalia, ukicheke nyumbani ngome imekaaje. Kama yuko braza unalia mpaka nyumbani, maana unajua braza atakusaidia. Ili ukipiga hivyo ukachapo ukamuona mzee yupo, unatafuta njia ya kuhakikisha huo uchungu unafanya nini? Unaisha. Mimi kaka yangu alipigwa siku moja, alipofika nyumbani jicho limekuwa jekundu. Alivyoulizwa umefanyaje, natoroka lishingo ndani ya ng'ombe. Jicho jekundu, hata hawezi kusema. Mwanaume mzima sasa mnapigana na watu. Nakutana nikakuta siku moja hapo mama mmoja macho haya yamevimba. Mwanaume amegombana na mke wake akawa anakandamiza mpaka na macho hivi. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, marafiki wasiofaa. Marafiki wasiofaa. Na hii inasababishwa na kwamba Obadia, unawalazimisha marafiki zako wawe sehemu ya ndoa yako. Hiyo ndio changamoto inayotusumbua. Ndoa ya rafiki yangu mimi hainihusu. Kuna mambo yanayonihusu kwa rafiki, lakini sio ndoa. Na hiyo ndio changamoto. Ndio maana marafiki wengi wameumizana. So wewe unamwamini rafiki mpaka unaeleza kila kitu cha mkeo, mpaka unaeleza kila kitu cha mumeo, unaeleza na vitu adimu ambavyo anavitafutaka hajawahi kukutana navyo, ndo anapata rahisi kugundua, kumbe ana. Sio lazima rafiki ukae naye mwaka mzima, sio lazima baki na historia kwamba tumesoma naye, sio lazima. Rafiki anayepaswa kuwa wa kudumu ni Obadia. Lakini hawa wengine unaweza ukaanza naye asubuhi, jioni ukapiga chini, na hawezi kukuuliza kwamba imekuwaje shoga, imekuwa hivyo ulivyoiona. Kama timu zinabadilisha makocha, mechi moja ameshindwa kufaulu, wewe unashindwaje kukaa? Unakaaje muda mrefu na rafiki asiyeeleweka? Watu wengi wameshindwa kufaulu kulingana na marafiki zao. Wewe una marafiki wasiokuwa na matokeo mazuri, unatarajia matokeo mazuri yakoje? Bwana asifiwe. Kuna marafiki wanaweza kuharibu ndoa yako na wanaweza kuichafua. Waage, wape nafasi, wasari, waende. Kuna wengine akikusumbua sana tunakosaga mpaka na ufunguo wa nyumbani kwako. Unafika kwenye mlango wako unaanza kujiuliza huyo mwanaume ameenda na funguo. Yaani nilishamwambia na ufunguo wangu ameenda nao. Unakaa naye pale nje dakika mbili, baadaye unamsindikiza. Kwa nini uingize nuksi ndani? Nikashindwa nifanyeje sasa? Mtu mzima. Mtu mzima ovyo, achana naye. Mpaka unasubiri mpaka mtukanane.
Na hiyo ndio huwa shida. Yaani urafiki tu wa siku moja, wewe tayari ulishafika na kwa rafiki yako, ulishakula, ulishakunywa maji, umenunuliwa soda, umefanywa nini? Hazikutoshi. Kawaida ya urafiki huwa tunapimana kwanza. Unaangalia madogo machache. Ukimwona ana haraka sana unaachana naye. Kuna mtu unaweza ukamtambulisha tu leo kwamba bwana sasa huyu ndo shemeji yako. Ndio maana mimi wasipendagi sana kuwatambulisha mke wangu, kuambia watu kwamba huyu ndo shemeji yenu. Au huo muda sina. Natosha tu kusema kwamba huyu ndiye mke wangu. Maana kuambia watu kwamba huyu ndo shemeji yangu, ina matatizo hiyo shemeji bana. Ina shida sana. Siku ya kwanza shemeji anakushika mkononi, Bwana asifiwe. Siku ya pili begani. Na kuangalia umekaaje? Bwana asifiwe shemeji, begani. Na wewe umetulia tu, shemeji salama. Siku ya pili mgongoni, ni kama anakupongeza, aise uko vizuri, leo umedash bwana. Hajakuona huyu jamaa yangu. Yes, yupo tu. Siku ya tano anashika sasa kwenye nani mnaitakaje? Sasa shemeji wa kushika mpaka na kwenye kiuno. Huyo ni shemeji huyo. Na kumtimua. Umesubiri nini? Kwanza nashangaaga na watu kumwandikia mpaka na mtu kwenye message unikome. Kuna sababu gani? Yaani shemeji yako anakutongoza mpaka unamtukana kwenye simu. Kwa nini? Yaani issue mbona ndogo? Mchekee, mfurahie, halafu ukitaka kumjibu uandae kuku mkaange nusu, umchemshe nusu, robo umurosti, halafu robo nyingine ilo mkaange. Unaandaa na tu chakula rahisi tuzuri, halafu unamwambia Obadia uje na rafiki yako Johnson. Tumeelewa? Chakula cha mchana. Surprise. Sio unaelewa eh? Unakuja unawatengea pale, unamwekea kidogo kidogo, kakochemka kipande, iliyorostiwa kipande na iliyokangwa kipande, na tuviazi kidogo na tunini. Wanakula wanafurahia na kasoda na nini. Wakimaliza tu kula, unamuomba sasa shemeji, ueleze sasa kile ulichokuwa unaniambia ili nikujibu mbele ya rafiki yake. Shakura kuku msho, karalosti, karakuku aliyekaangwa na soda. Niambie. Niambie ngome itakavyokuwa tamu. Sasa shemeji, mambo gani sasa hayo? Wewe eleza ulivyokuwa unanieleza nikujibu. Yaani atajua, yani sijawahi, atawaambia mpaka na wengine, sijawahi kuona mwanamke mjinga kama mke wa Obadia. Yaani lilichonifanyia leo sijawahi. Na wewe Obadia usiulize sasa kinachoendelea, wewe ushangae tu, tulie uwepo tuone. Akiaga kuondoka mruhusu aende. Komesha dudu. Hakuna haja ya kukaa ukome, umeniona maraya mwanaume. Yaani mimi mwanamke akianza kukutukana ujue huyu amekubali. Watongozaji mpo? Hampo, hamjaja kwenye sawa. Mwanamke akianza kukutukana, wanaume eti mwanamke anaanza kukutukana, unaandika na kwenye orodha huyu tayari. Yeye akitukana matusi makubwa, wewe unaongea tu kwa lugha kadogo. Sio tatizo, sio la kwangu, ni moyo umekupenda, sio mimi. Ulikoma nione macho, na wewe ni mwanaume wa kudate na mimi. Unamwangalia tu, maliza maneno yake, mwisho kanarudisha kaneno kadogo tu, tatizo sio mimi, moyo wangu nipe nafasi tu kidogo. Alikuwa anapiga mwisho anaanza bila mnadharau sana wanaume. Wewe nipe muda sasa. Ana wanaume sio wa kukaribisha. Yaani ukimkaribisha mwanaume ndio umejimaliza. Wacha waende na maisha yao. Kama unataka kubaki salama kwenye ndoa yako. Naomba watakatifu, marafiki wanaharibu ndoa.
Unaweza ukampenda sana rafiki yako ukazaa watoto wanne, wawili wa rafiki yako. Tunaelewa? Shauri yenu. Ninyi endeleeni. Naona nani Obadia amekuwa mjanja kidogo, yeye ametafuta best shemeji. Kuna mabesti wanawaliza na mnawapaka heshima kweli yale mabesti. Unajua wewe ndiye shahidi wa ndoa yangu, kakesi tu kadogo ulishamueleza huyo, mnashare naye. Wewe mueleze tu, hamuendi masaa mangapi huyo, mtashare naye huyo. Marafiki, mama, uko hivyo ulivyo kwa sababu ya marafiki zako. Marafiki wanachangia kuharibu, wanaweza kukudhalilisha bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jambo la nne, mambo ambayo yanasababisha ndoa isiheshimike ni ndoa isiyokuwa na Mungu. Watakatifu, ndoa ikikosa Mungu, kwanza wasio na Mungu wanaamini hivi, hakuna mwanaume anayeweza kuridhika na mwanamke mmoja. Wasioamini, nisikilize vizuri hapo, wasio na Mungu kwenye akili zao, wasio na Mungu kwenye mioyo yao, wanaamini hakuna mwanamume anayeweza kuishi na mwanamke mmoja. Na hao ni wasomi wengine, wana saikolojia na watu wengine. Sisi tulio na Mungu tunaamini mwanamume mmoja anatosheka na mwanamke mmoja. Tunaelewana hapo? Tunaelewana? Na sasa hivi wanasayansi ndio wamewachanganya wanawake wakawamaliza kabisa. Sasa hivi ukiangalia mzani wa wanaume waliokuwa wanachepuka, sasa hivi wanawake ndo wameongezeka. Mzani umepanda kwenda juu. Ndoa isiyokuwa na Mungu ina viroja. Ina viroja. Mwingine amefukuzwa juzi, ameleta mganga nyumbani. Ene mingo amasalamba Mungu atwaraga he. Ameleta mganga nyumbani. Akakutwa ameshikilia likibuyu. Anaeleza sasa, nataka mume wangu au ananisikiliza. Huyu anayesema mume wake anamsikiliza, amemfungulia duka, amemnunulia gari, kila kitu anacho, ila anaona haitoshi. Ameleta na mganga sasa, kwamba kila ninachokizungumza Obadia au ananisikiliza, nikimuomba hela nipe, nikimfanya, anaongea na kibuyu. Sasa alichopewa amerudishwa nyumbani. So, unaona, alikuwa na kila kitu, ila baada ya kuwa anaongea kwenye kibuyu, mwenye familia akafika. Alichofanya hakuhangaika na mganga wa kienyeji, kabeba karudisha wapi? Nyumbani. Sasa jamani, huyo mwanaume hata kama ana vitabia vya ajabu ajabu, aliyemuumba anamjua. Ukimwambia ana uwezo wa kumrekebisha nje ya hapo. Na ndio maana hata Biblia inasema hivi, kaeni na wake zenu kwa akili. Lakini Biblia inasema ishini kwa mwenendo mzuri mbele za waume zenu. Mwanaume anaokoka sio kwa kuhubiriwa na mwanamke, anaokoka kwa kuona maisha ya mwanamke anavyoishi mbele yake. Basi hicho ndicho ambacho kinaweza kikamsaidia kufikia malengo. Ninawaomba watakatifu mfe. Huwa kuna muda mnafika watu wanasema kwa nanturu Yesu. Patuku banu Yesu ati wa kuturwa. Wadurunkindika uturwa heti na shetani. Urulikizo kukagungumuka wibu uko aliwanekaga. Ndio maana huwa tunaona watu wanakuja kanisani, Bwana asifiwe, nimekuja nimemrudia Yesu, mkarekana na ngwehe. Kwa kuna wakati unaweza ukamweka kwamba Yesu, hebu kaa hapa kidogo nimalizane na hili lililoko hapa mbele. Unapomwacha hivi unapigwa ngwara, unaenda kuangukia upande wa pili. Unapokuja kurudi onga yuaho warwanturago Yesu.
Ndoa ikiwa na Mungu hakuna kitakachoshindikana. Tunaelewana eh? Lakini kama mtakubali kuishi maisha ya bila Mungu, ngumi za lazima, michepuko, mtatofautiana, kila mtu mtakuwa mnaangalia mfupi, mrefu, mwenye kifua kikubwa, mwenye kichwa, mwendesha bodaboda. Na ukikosa Mungu, hata ukipata shida unalieleza li mtu lolote nuru liapo utapota walipa yakupa kiraka wanje kuliwira matatizo kahamwako. Lakini wale ambao wana Mungu huwa tunapiga magoti na kumwambia Bwana, shughulika na mambo ya familia yangu. Unaelewa? Shughulika na mambo ya familia yangu. Hauhitaji kuhuku wala kuhagi simu ya mume wala mke. Na hiki ndio huwa nakishangaa sana kwa watu. Mimi huwa sihitaji watu kujua habari za familia yangu au mke wangu. Mungu anatosha kukuletea taarifa za huyu kijana kama utakaa vizuri mbele za Mungu. Na ukitaka kuwa unamweleza kila ambacho Mungu atakuona kama mchawi, kwamba ukuirokwa na nani. Siku hizi teknolojia inayowasumbua watu, ukimweleza mambo baadhi ya yale anayoyafanya, anaanza kutafuta nani huwa ananifuatilia. Ukiendelea zaidi anaanza kukagua simu yake kila siku. Inawezekana huyu mtu hakuna, mimi sihitaji kuhagi simu. Sasa mimi ninafanya kazi na kanisa la zaidi ya watu wazima zaidi ya 700, ukijumlisha na watoto karibu watu 1000 ngapi. Utegemee taarifa za watu, utaelewa hiyo issue haipo. Biblia inasema naye Roho Mtakatifu atawafahamisha yote. Hauhitaji umbea kuambiwa na watu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukwambia tabia mbaya za mume wako, tabia mbaya alizoanza nayo, mipango mibovu alionayo. Akirudi unamketisha, unamwambia mume wangu, huyo unayetaka kufanya naye kazi sio mzuri, utapoteza pesa zako, naomba ufanye 1 2 3. Na lazima kuamini. Si Biblia inasema Bwana mmeo atajulikana malangoni mbele. Mwanaume ukilazimika kuonekana na wewe ni mwanaume peke yako kwa akili yako, hakuna mtu atakaye kujua. Ila mkeo ana uwezo wa kukutengenezea mazingira dunia ikajua na wewe ni mwanaume, unatoka hapo na watu wakakuheshimu. Lakini ukilazimisha wewe tu, hakuna. Shemeji wa Obadia, aka binti unatakiwa ukae nako vizuri, kana uwezo wa kukutengenezea heshima au kakaishusha mpaka chini. Hata kama utakuwa unakatandika viboko mpaka kanarara kwenye maji, ila ndiko kameshikilia kila kitu cha kwako. Na siku umekarudisha nyumbani, unakuwa umerudisha kila kitu. Jambo dogo, jaribu waulize waliorudisha wake zao, waulize basi, waulize kuba tayomba katu bamayo aliyomba ke bamare kaba koshibingwe ukore hawizako norogo mwizo kwa marehemu. Unafikiri waulize basi, bakuigeze chakakore shida tu. Mungu ameweka mpango wa mume mmoja mke mmoja. Full stop. Sasa hivi kuna mazingira mengi sana yaliyopo. Kuna magonjwa ya kila namna ambayo hata hayana sababu. Mnawafanya tu watu wafanye tu biashara ya mazingira ambayo hayapaswi kuwepo. Zamani kwenye nzengo kumkuta mtu anaitwa malaya, unaweza ukasafiri hata vijiji 6 ndio ukakutana na mtu anayeitwa nani? Malaya. Unaweza ukakuta kwenye nzengo mtu mwenye kaharufu anayeitwa shihani, aidha mmoja au wangapi. Yani ilikuwa ni nadra, lakini leo ni fashion kama nyumba za msauzi. Yani ikitokea Mungu hata sasa hivi akafanya muujiza akachora mishoro kwamba huyu anaendaga na nani hivi, mamichoro yaonekane juu hivi, bano bibi samasumbe hatu. Mhubiri mmoja alisema kwamba kama kila dhambi ingelikuwa inaota kachunusi bangu bushuni bokayana hakwirukutira.
Maana niwokora suno hapa hapa hapa. Bwana asifiwe. Nimalize na la mwisho linaloharibu ndoa, linaloharibu, linaloleta, linalopoteza heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja kinapoteza ndoa, kinaitwa private issues. Jamani, mambo yangu yasiyokuhusu wewe. Tunaishi pamoja ndio, ila kuna mambo yangu. Sasa mimi ndo najiuliza haya mambo yangu. Wakati mnapendana mnaanza upya, mnasindikizana mpaka chooni. Amekula wali na maharage au ugali na dagaa, na hata husikii kama kuna harufu ya mihogo wala nini. Unamsubiria na tena anashusha mzigo huku mnaongea. Sasa usiende mbali, unajua tena hapo mna wala hata muoni shida. Sasa leo eti kumefika na mambo eti kuna mambo ambayo wewe hayakuhusu yananihusu. Mambo gani hayo? Jamani, mkitaka ndoa yenu isiheshimiwe, basi kila mtu awe na siri yake. Kwa sababu hakunaka siri inayoweza ikatunzwa moyoni. Siri huwa inatunzwa kwa watu. Hakunaga siri ya kutunza moyoni. Siri huwa inatunzwa kwa nani? Kwa watu. Ndio maana anapokuambia usimwambie mtu, yani wewe ndiye wa kwanza kukwambia. Huko ndiko zinatunziwa kwa nini? Siri. Kwa mazingira aliyopo. Mfanye huyu awe rafiki yako, utunzie siri kwake, na yeye atunzie siri kwako. Utaiona neema ya kuishi kwenye ndoa yenu, na ndoa yenu itaheshimiwa na watu endapo haya majitu mtayaepuka, si ndio? Baba, usitembee na hela za matumizi kwenye wallet. Asubuhi unapotaka kutoka chumbani, busu lile la mwisho, mkono uwe unaishiria wapi? Kwenye wallet. Si unanielewa eh? Halafu unaishikilia, unamuuliza Ana, kuna nini kinahitaji kuhemewa hapa? Mko chumbani. Acha zile za kwamba Baba Junior umetuachaje sasa? Wameoana mama na wanawake kwa kweli, poreni. Yaani kuna wanawake wameolewa na wanaume, yani utafikiri mtoto wa shule, kila siku anaomba madaftari, kila siku anajipanga kwamba utupe basi hela ya mboga, hatuna hela ya mkaa, hatuna. Yani wanaume si mnasikia kama muziki kazuri yako eti mnaona raha kule kukaa kila baada ya muda hatuna hela. Na wengine mpaka kanisani sadaka, anatuma katoto kanaenda kwa baba, mama naomba sadaka. Sasa umesahau sasa, haujaja na chenchi wala ndio unaanza kujiuliza sijui wapi 10,000 itarudi au itaenda. Mwisho na moto kamwambie sina kanisani. Yani utakuwa umetuaibisha Obadia. Yani malizaneni basi huko. Malizaneni, hata kama ni za chenchi atajua yeye mwenyewe ataenda kutafutia wapi chenchi. Malizane huko huko, una chana hela unampa hii ya mboga, hii ya kura, hii ya nini, unamalizia na ya mwishoni ya vocha. Kwamba hii ya vocha utaniandikia na message. Si ndio? Ukiona bado amenuna unampatia na nyingine. Sasa hii ya kwako tu utaona utaipiga faini unavyoona. Na wewe ukipewa hela mamangu unatabasamu. Acha kuzuruza hela gani sasa hizi chochora kwa mayu. Umepewa hela ya mwanaume alafu unaiuliza hela gani sasa hii? Hela gani? Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Mimi niwatie moyo, mpeni nafasi Mungu ili mtengeneze mazingira ndoa yenu iwe na heshima. Watu wataiheshimu tu. Wasumbufu hawakosi, lakini msumbufu atakuja anajua kwamba hapa pana watu wanaishi.
Si ndio? Kwa ninyi mlioachika rudiniko. Ule kana na ngosha, ule na masara. Kwa nini mnaachana naye kwanza? Mnaanzaje? Alafu wakati mwingine mnafanya maamuzi kwenye dakika mbovu kweli. Yaani kajamaa kamekuoa matiti yako hivi. Sasa unakuja kuamua kwamba naondoka. Unanitisha nini? Oh, shira baba. Imbere jayo yuru wina majayo kora kaje ke sora gaho. Ulijahe. Hatoki mtu hapa. Ana, mwambie hatoki mtu hapa. Yaani kadiri unavyozidi kukongorobora kumaliza ndivyo unapopaswa ujipange kuishi na hii gogojo. Nitengeneze ili ufaidi, niharibu ili upate aibu. Shida iko wapi? Wewe umekuja mtoto wa watu ulikuwa uvai na nini, uvai sindiria. Leo unalazimisha kutafuta za Kichina za kubusi. Hangenorera kadogo tutaachana ujehe. Hii. Eti. Wanaume huwa tunajidanganya hatuishi. Hatuishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya tuliyomoga mapala. Tusione tuyo iba yantatu. Urubo na kaikera mana kabupe wabira na piko. Lakini sasa cha ajabu uzee nao unakuja tu. Tunamuona mzee Shadraka hapo. Unaweza kufikiria amekasirika kuja kwenye harusi kashihe. Uruha yaseke. Nayo bipakete rure rore funo mumo. Huyu Mungu bwana ana mambo, nenda tu mdogo mdogo maisha yanavyoenda. Bwana asifiwe. Mpeni Mungu nafasi. Tutafurahi. Sisi kazi yetu ni kuwaombea. Msitusumbue kutukalisha kwenye vikao. Kikao tulichokaa cha harusi tumemaliza. Tubakize vikao vya kutualika kuja kura na kufunya bana hamo mabasa. Basi. Eyo babyalire mabasa. Urutigwegege mama sondo wachile kule mwitonja. Nikeneko yu wanko mwenga wako byalire mabasa. Sawa. Itegeka ngo watorokiro mwenga ore katwana. Ari. Tuje tu sisi kubeba watoto hapo. Na tukifika tunapiga mkwara kidogo. Natupa hela ya kubebea wajukuu. Tukusukuma makono. Manaka twano katuhuku chola. Tukusukuma makono mayo. Nakomocha kinahero mwanoko. Wingera muona wena ka 10 sawa. Ndo maisha yanavyoenda. Tuombe. Ninakushukuru Mungu kwa upendo wako. Wewe ni Mungu katikati ya maisha yetu kwenye kila wakati. Uwabariki watumishi na watoto wako hawa kwa wakati huu. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.